Hallelujah. Praise be to God. Hiyo ndio tutafaa, tunafanya tu summary. Hiyo ndio tunafaa kusummarize maishani mwetu, kwamba vile Yesu amesema tuna haki ya kudai.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God. Akasema dadangu hapa kwamba tafuteni kwanza na yale yote.
Mtazidishiwa.
Tamanio lako ni nini kwa ufalme? Hallelujah. Praise be to God. Ukitamani Kristo awe ndani yako, tumaini la utukufu wako, hakuna jambo lisilowezekana.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
So we have to remember. But kwanza lazima uwe courageous. Listen, courage is very, very important because utakuwa discouraged by people. Kupokea Kristo awe mwokozi wako na awe ndani ya maisha yako, yaani Kristo aishi ndani yako, wewe nikuambie, the opposition is very great unless you are courageous na useme nitaifuata.
Amen.
Huyu mama brother amesema alikuwa na issue ya damu, si ndio? Na Yesu ni mtakatifu, alright? Na alikuwa amefunzwa kwamba watu si mtakatifu mwanamke katika sheria.
Sheria.
Niwasomee sheria. Twende brother, nipe ruhusa tu.
Amen.
Inasema hivi katika kitabu cha Leviticus 15:9.
Ilikuwa hivyo.
Someni huyo mwanamke muone how courageous she was. She knew Leviticus 15:9. Alikuwa amefundishwa kwenye akili yake, alijua yeye ni nani.
Iko kwake.
Alright? Yeye hafai.
Hafai.
Sababu Leviticus 10, 15, 19 or 15:19 nasema hivi: and if a woman has an issue and her issue is her fleshly blood, she shall be put apart 7 days. She shall be put apart 7 days. Kwa hivyo in 7 days she won't be touched anybody. She won't be touched by anybody. So hiyo courage alikuwa nayo kwanza ya kusema nitaenda kwa huyu mtakatifu nimguse. We, ni courage ya ajabu. Alafu yeye ilikuwa ni 12 years, si ndio? Hii sheria ilikuwa zimesema mapema. Enda Leviticus 15 25. And if a woman have an issue of blood many days out of the time of separation, yani siku zake zimepita 7.
Yes, zimepita sasa.
Siku 7 ni separation. Lakini zimepita.
Zimepita.
Huyu ni ngapi? Miaka mingapi?
12.
12. Kwa hivyo alikuwa ashafundishwa akaambiwa wewe usije palipo na watu.
Times.
Tafuta madaktari peke yake. Palipo na watu usiye.
Usiende.
How she took courage kupenya kwenye watu wote hao. Surely. Hebu muangalieni mwanamke na ujiangalie wewe. How much courage have you taken to go to Jesus? Hallelujah.
Amen.
Ushakuwa discouraged kidogo tu ushaanguka. Ati wewe nimeanguka, si mimi nina dhambi siwezi. Alikuwa na issue for 12.
Yes. 12 years.
She took courage. Akasema mpaka hata kama niko hivi nitaenda hivyo hivyo.
Amen.
Akasema na mimi nikimgusa hivi nimguse, mimi nimeambiwa nitampaka uchafu.
Uchafu.
Kwa hivyo simgusi yeye, nagusa nguo yake. Hallelujah. That's why she touched the hem of his cloth. Aliogopa kumgusa binafsi. Kwa hivyo haijalishi, bora umfikie Kristo.
Amen.
Ukifikia neno lake ulikubali, haijalishi. Hallelujah. Praise God. Ukifikia neno lake, nguvu zake zinatoka.
Yes. Tatoka.
Hebu sema nguvu zake zinatoka.
Nguvu zake zinatoka.
Zilipotoka ziliingia kwa nani? Kwa yule mama, akapona. Ukigusa neno la Mungu, nguvu za Mungu zinatoka, zinakuingia.
Yes.
Hallelujah. Zinakufanyia yale mambo ambayo nguvu za Mungu zinafanya.
Amen. Amina.
So usiogope. Tukaambiwa fear not, little flock.
Fear not.
Usiogope. Ni mapenzi ya Baba yenu kuwapatia ufalme.
Ufalme.
Sasa unaogopa nini? Ukijiangalia utaogopa. Huyu mama angejiangalia, asome sheria.
Eh,
Ajiangalie, asome, angebaki nyumbani.
Sheria.
Haleluya.
Amen.
Lakini hakujiangalia, alimwangalia Yesu. Ndio tukaimbiwa na dada yetu pale. Daudi alipoangalia milimani akaona imeinuliwa sana, lakini akajua msaada wake haupatikani wapi?
Mlimani.
Kwa ile sehemu iliyoinuka, akajua msaada wake watoka kwa Bwana.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kwa hivyo na wewe jua hii, take courage. It doesn't matter who you are, what you feel, how you understand yourself. Take
Courage.
courage. Take courage. Like the woman. She is here to show us that we must be courageous. Si ndio, brother?
Yes, kabisa.
Kabisa tuwe courageous. Tusiogope. Ndio maana tumejifunza asubuhi kwamba mwili wako umekaa ndani ya dhambi na dhambi inakaa ndani ya mwili wako. Kwa hivyo angeangalia mwili wake na damu inayotoka, aseme damu yatoka ndani ya mwili wangu, mimi ni mchafu, sifai kumfikia Yesu Kristo, asingepona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakujiangalia, aliangalia yule ambaye ana uponyaji.
Mm.
Haleluya. Na wewe usijiangalie, muangalie yule ambaye anapeana ufalme.
Amen. Yes.
Haleluya. Uende kwake bila uoga, wewe gusa neno lake. Haleluya. Neno lake ndio upinde wa Mungu, sababu neno lake liko kwake, lakini amelitoa.
Yes. Mm.
Ni kama ile nguo amevaa juu. Haleluya. Neno lake Mungu amelivaa juu, si ndio? Lipokee neno lake, na yeye nguvu zake zitatoka ndani yake. Hazitoki ndani ya neno lake, zatoka ndani ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile nguvu haikutoka ndani ya ile nguo aliyovaa. Yesu anasema nahisi nguvu zimenitoka.
Mm. Amen.
Kila mara unapogusa neno la Mungu na kuliamini, Mungu anahisi nguvu zimemtoka.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Zinakuja kwako, zinakaa ndani yako, zinafanya ile kazi ambayo inafaa kufanyika. Praise be to God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunampenda Mungu. Yeah. Let me testify a bit. Sawa. Mimi ngoja nitasema tu. Juzi nilikuwa na koroga.